Na imani utakuwa umesubiri kwa hamu sana kupata kufahamu leo mtu wa michongo TR4 Media anakuja na mchongo gani. Niite Aisha Salum aka Mish D Mish Desali. Kama kawa kama dawa, mimi nakuletea michongo inayohusiana na watu mbalimbali hapa TZ na nje ya TZ. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia TR4 Media, utapata mambo mengi na mazuri kila siku. E bana, kama wewe mfuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava vizuri, siku kadhaa zilizopita Alikiba alitoa wimbo unaokwenda kwa jina la Mediocre. Wimbo huu ambao ulikuwa unahusisha diss track kwa wapinzani wake katika game la mziki wa Bongo Flava. Sasa katika wimbo huu Alikiba amezungumza vitu vingi sana, ikiwemo kuna baadhi ya mistari na misemo ambayo sasa hivi ina trend sana katika social media, ikiwemo msemo unaosema ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo. Ukiachana na huo msemo, lakini ngoja nikujuze mistari mingine ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kama huu hapa: unataka uking na mafundo, mi ndo baba Kingdom Kingdom. Tena mnajishow huyu komando stage mafundo, wachafu wa roho waongeza zero kwa shung no kwa shung no. Sasa tukirudi kwenye mafundo, hii ni namna ambavyo ilizi zinafungwa fungwa na namna ambavyo mtu anafunga vifundo vifundo fulani hivi. Wengine tunafahamu kuwa anatumia ushirikina. Na tukija kwenye kujishow huyu komando, e bana, kama unakumbuka katika wiki ya Mwananchi Harmonize ndiye aliyechaguliwa kwenda kutumbuiza pale uwanjani. Sasa siku ambayo ameingia kikomando, wengine wanamuita jeshi, ameingia kwa kamba akitembelea kamba juu mpaka uwanjani, au sio bana? Sasa kupitia wimbo wa Mediocre, Harmonize leo ameingia kwenye mtego, japo Kiba mwenyewe hajataja jina wala hajamtaja mtu, ambapo Harmonize kwenye Instagram page yake amemposti Ibra na kuandika hivi, ready for the king wa mafundo. Sasa baada ya kuandika hivyo, baadhi ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wakamtolea povu msanii huyu, wakaandika kumbe mmeisikiliza, yani wameisikiliza Mediocre. Mwingine akaandika tangu umetoka WCB hakuna unachoimba, kila unachofanya unakurupuka tu. Mwingine akaandika uboya huo unataka tukuzungumzie. Mwingine akasema unanunua ugomvi. E bana, ndio hivyo. Sasa we kama mshabiki wa Bongo Flava, mimi nakuachia nafasi na kupa fursa, dondosha komenti yako hapo, niambie wewe kuhusiana na hichi kitu umeelewa nini na kitu gani ambacho unahisi kinaendelea katika wanamuziki hawa wawili. Jina langu ni Aisha Salum aka Mish D Mish Desali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TR4 Media uwe wa kwanza kupata update zote zinazojiri kila siku.